Ambazo nimekuambia ujanja wa Fadlu uko hapa. Sasa ukipitia baadhi ya maneno, ujanja huu wa Fadlu unasema ya kwamba mtu wa kwanza ambaye anamfanya Fadlu awe mjanja ni daktari wa timu. Daktari wa timu ambaye anaitwa Edwin Kagabo ndiye ambaye anafanya Fadlu awe na jeuri ya kuweza kushinda. Kwa hiyo bwana Edwin Kagabo yeye huwa anamsaidia kumwambia huyu mchezaji yuko fiti, inabidi tuende naye, huyu hayuko fiti. Lakini ukiachilia mbali Edwin Kagabo akiwa wa kwanza, yupo mtu mwingine ambaye ana nguvu kubwa ya ushawishi katika upangaji wa kikosi cha Simba ambaye ni kocha wa viungo, na huyu si mwingine anaitwa Riedoh Berdien. Anaitwa Riedoh Berdien ambaye pia ana ushawishi wa upangaji wa kikosi kwa Fadlu, kwa sababu huyu naye anaamua huyu bwana asicheze, huyu acheze. Lakini mtu wa tatu ni anaitwa ni mtathmini wa video na viwango vya timu, kwa maana ya video analyst. Huyu naye ni mtu ambaye anasaidia sana, jina lake ni Muz Kaje, anaitwa bwana Muz Kaje ambaye pia naye amekuwa na ushawishi mkubwa wa upangaji wa kikosi. Lakini mtu wa mwisho sasa anaitwa Patrick Lweimam. Sasa huyu ndio wale ambao wanahakikisha kwamba upangaji wa kikosi cha bwana Fadlu Davids unahakikisha kwamba anawasikiliza watu wanne.